Na matayarisho ya ufunguzi wa bunge yanaendelea huku watu 20 wakiwa wamewasilisha ama kuchukua stakabadhi za kuwasilisha maombi ya kuwania wadhifa wa spika katika bunge la kitaifa na watano wakitafuta wadhifa wa naibu spika katika bunge hilo, huku katika bunge la seneti watu 17 wakichukua stakabadhi za kuwania uspika.
Miongoni mwa majina tajika kwenye kinyang'anyiro ni Kalonzo Musyoka, seneta mteule wa Bungoma Moses Wetangula, spika wa zamani Kenneth Marende, maseneta wa zamani Hassan Omar na Isaac Mwaura, na miongoni mwa wanaowania kiti cha naibu spika ni mwakilishi wa kike wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei. Francis Gachuri ametuandalia taarifa hii.
Baada ya mahakama ya upeo kukitegua kitendawili cha mchuano wa Ikulu mwaka 2022, sasa mchuano mpya unawadia, na huu utaandaliwa siku ya Alhamisi ambapo wabunge watakuwa wanafika katika mabunge yote mawili, yani bunge la kitaifa na bunge la seneti. Na wakati huo itakuwa ni mchuano wa ubabe wa takwimu, hasa katika kinyang'anyiro cha uspika katika bunge la kitaifa na bunge la seneti. Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza vikao vya kwanza vya mabunge ya kitaifa na seneti, pilkapilka za kuandaa vikao hivyo siku ya Alhamisi zimeshika kasi, kurunzi ikielekezewa ajenda mbili kuu siku ya Alhamisi: wabunge wapya kulishwa kiapo na uchaguzi wa maspika.
The speaker is elected through secret ballot. That is the first thing. And at the commencement of each ballot, the clerk is required to cause the ballot box, which is empty and unlocked, to be displayed to the whole house. Then the clerk issues one ballot to each member. We conduct the process of voting in the way that normally the voting would be conducted if it were any other election.
Katika bunge la kitaifa, watu 19 wamechukua fomu za kusaka kibarua cha spika, huku watano wakitaka kuwa naibu spika. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na seneta wa Bungoma Moses Wetangula ni miongoni mwa majina tajika katika mchuano huo. Huku mirengo pinzani ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ikipimana nguvu, atakayetoa uspika sharti ajizolee angalau kura 233 ili kutangazwa mshindi katika raundi ya kwanza. Ikiwa hakutakuwa na mshindi, wawaniaji wawili wa kwanza watarejea uwanjani na atakayejizolea kura nyingi atangazwe mshindi.
If they tie again, we will continue until one member emerges as a winner.
Swala la iwapo Wetangula anafuzu kuwania kabla ya kujiuzulu kama seneta likiibua maswali.
I have given nomination papers to whoever has come for them. I am waiting for the members to return the nomination papers. Once the nomination papers have been returned, I will ascertain who is qualified to be or not to be a member.
Na katika bunge la seneti, watu 17 wameonyesha nia ya kujitosa ulingoni kwa kuchukua fomu. Aliyekuwa spika wa bunge la 10 Kenneth Marende ni miongoni mwao.
When we were renovating the main chamber.
Anaegemea mrengo wa Azimio la Umoja ulio na maseneta 23 waliochaguliwa.
Kuanzia saa hii mimi tayari nimekuja na senators wawili. Sijui wale wenzangu wote walikuja na senators wawili kweli? Kama ni hawakuja na waseneta wawili, tayari niko mbele yao, kwa sababu sasa mimi natafuta kura zingine 21 na nitakuwa nimefika. Nimeongea na marafiki zangu wachache pande hiyo, na wote wanasema kuwa kwamba kama ni mimi wanaona ni sawa, kwa sababu nitasaidia nchi, nitasaidia bunge.
Orodha ya waliochukua fomu za kuwa spika katika bunge la seneti inawajumuisha Kalonzo Musyoka, waliokuwa maseneta Hassan Omar na Isaac Mwaura, na aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Kingi.
Atakayepata thuluthi mbili za kura zote katika uchaguzi wa kwanza ndiye ambaye atakuwa amechaguliwa kuwa spika, na iwapo hatakuwepo yeyote ambaye amepata thuluthi mbili ya kura, basi wa kwanza katika wingi wa kura na anayefuatia ndio watakaoenda katika uchaguzi wa pili, na ambaye atapata wingi wa kura ndiye ambaye nitamtangaza kuwa amechaguliwa na ambaye atakula kiapo cha wadhifa wa spika.
Francis Gachuri, runinga ya Citizen.
Bila shaka taarifa hiyo Francis Gachuri inatupa tu mwongozo wa jinsi tutakavyoendelea na mazungumzo yetu hapa studioni, na tunao wachanganuzi ambao watatusaidia katika mazungumzo yetu ya leo.
Naam, na kama ilivyo ada siku ya Jumatano tuko na wanawake hapa tajika ambao watakuwa wanatueleza mengi tu kuhusiana na matarajio ya Wakenya kwa bunge na kwa serikali itakayo ama serikali ijayo. Tuko naye Florence Mukami ambaye yuko na ile suti ya kijivu kama sijakosea. Florence Mukami ambaye ni mwenyekiti wa vijana kutoka chama cha DP, naye Maureen Chepkoech ambaye ni mmoja wa wanawake kwenye shirika la wanawake Women League ya chama cha UDA. Watakuwa wanatueleza mengi tu kuhusiana na mipangilio ya serikali ijayo, huku tukiwa tunazungumzia pia masuala ambayo yanatarajiwa bungeni, wale ambao wamewasilisha maombi ama kujaza zile stakabadhi za kuwania viti vya spika na naibu spika katika bunge la kitaifa na bunge la Senate.